Ebana, mambo yanaendelea kupamba moto katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtoto wa Martha Mwaipaja aitwaye Joani Mwaipaja ameendelea kuandika katika Insta story yake maneno mengi kumkashifu mama yake mdogo Beatrice Mwaipaja, ambapo baadhi ya maneno ambayo ameandika kaandika hivi: umelala na mume wa dada yako, unataka huyo dada akupende? Nani anaweza fanya hivyo? Naona tena amesema anakupenda sana, maana ulikuwa unamtii kuliko dada yako na bado anakupenda. Nyie endeleeni, maana talaka miaka 6 iliyopita walimaliza kitambo sana, nyie rudianeni tu. Mwisho wa kunukuu. Hapa ni kwamba maneno ya aliyekuwa mume wa Martha Mwaipaja, Pastor John, amesema kwamba huyu Beatrice ndio aliyekuwa akimsikiliza sana kuliko hata dada yake, na pia bado anampenda sana. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza Pastor John. Na hapa Pastor John akaandika kwamba naomba Beatrice alindwe na Mungu, alindwe na tunaopenda toba, alindwe na vyombo vya habari, alindwe na ustawi wa jamii. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Pastor John Mutuka, aliyekuwa mume wa Martha Mwaipaja. Hakika kumekuwa na gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na sakata hili, lakini huyu mtoto wa Martha Mwaipaja ndio amekuwa akizungumza sana kuliko hata mama yake hajazungumza kitu chochote. Unahitaji Martha Mwaipaja azungumze ili aweze kuclarify, aweke sawa mambo ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ama aendelee kukaa kimya tu. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.